Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Agosti 4 mwaka huu 2022, rapper Drake kutokea Toronto, Canada aliwalika familia yake, namzungumzia Nicki Minaj pamoja na Lil Wayne, na kulikamilisha tamasha liitwalo The Young Money Reunion, na tamasha hili lilifana sana kuelekea OVO Fest ambapo mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana, kwani ilifanyika huko kwa Toronto, Canada, na ilikuwa ni tamasha la kihistoria. Na kitu kingine ambacho kilikuwa kivutio zaidi ni kipindi ambacho Drake alimpandisha Nicki Minaj pamoja na Lil Wayne baada ya kila mmoja kupanda on stage na kutumbuiza na kisha kuanza kuzungumza maneno ya busara kumhusu Lil Wayne kama boss wa Young Money ambaye aliwapa push kubwa sana Nicki Minaj, Drake, Tyga na wasanii wengine ambao tumefahamu kupitia yeye. Na Drake kipindi ambacho anatoa speech on stage kupitia tamasha hilo akamwita Lil Wayne kama baba yake na kwamba yeye ni kama mtoto wake tu, na wote ambao wapo on stage wasingekuwa kama Lil Wayne asingewa push kimuziki na kuwa hata tamasha ambavyo limefanyika basi huenda lisingekuwepo kabisa, na kutoa shukrani za dhati kwa Lil Wayne, kitendo ambacho pia kilimpelekea Lil Wayne mwenyewe kutokwa na machozi. Sasa haijishi hapo, Septemba 27 mwaka huu Lil Wayne ametimiza miaka 40 tangu kuzaliwa kwake, na usiku wa kuelekea kutimiza miaka 40 alifanya birthday celebration ambapo alihusu na mastaa kadhaa nyumbani kwake, lakini pia kuna baadhi ya videos ambazo zilikuwa shared moja kwa moja kwenye event ambapo ilikuwa inafanyika, watu kama kina Young Boy Never Broke Again, Kanye West na mastaa mbalimbali akiwemo pia Drake kutoa wish zao, yani birthday wish kwa Lil Wayne na kutoa maneno pia matamu kumuhusu Lil Wayne kwenye siku yake hiyo muhimu. Lakini pia jeshi hapo Drake kwa sasa ameamua kuiachia hii video akimzungumzia kwa mara nyingine in a positive way Lil Wayne, ambapo amejirekodi kipande hiki cha video akiwa anatoa wishes kwa Lil Wayne akisema kwamba heri ya siku yako ya kuzaliwa, mimi nisingekuwa hapa ama nisingekuwa kitu bila wewe, wewe ni fearless leader, yani kwamba kiongozi ambaye hakuogopa chochote. Na katika hicho kipindi akawa anazionyesha zile tuzo ambazo alizipata Grammy, BET, MTV zote kwenye career ambayo alikuwa chini ya Young Money ambayo ipo on na Lil Wayne. So hii ni moment nyingine tena ambayo Drake anampatia maua yake Lil Wayne, lichokuwa kwa sasa Drake kimuziki ana mileage kubwa sana, ana mafanikio makubwa sana, ana fedha nyingi kumzidi hata Lil Wayne, na amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye area ya muziki wa sasa ukilinganisha na rapper yoyote, lakini bado anaheshimu kule ambako ametoka. Tazama hapa, hii hapa ni SNS Minigen.
Tunechi Lee, my brother, I just had to tell you happy birthday. I love you so much. I'm trying to show you some. I don't know how to turn this shit around like you. I'm like you with this phone. Oh man, this is terrible. I gotta read the instructions on the shit. Anyway, whatever. Without you is the first one. Second one, without you. And the third one is without you. That's what I wanted to tell you. I love you, man. Thank you for everything. More life. More life. We wouldn't be nowhere without our fearless leader. So thank you, brother. See you soon.